Ukweli kuhusu mizimu. Nadharia ya mizimu imetapakaa, niweze kusema ni kwa kinyume chake kwa baadhi ya Watanzania wengi na Waafrika wengi sana. Hii imeathiri maisha ya watu wengi kuanzia kwenye afya ya akili mpaka afya ya mwili. Jina langu ninaitwa Dr. Hudi Hude katika chaneli yako ya Jitihada TV. Ungana nami muda huu na wakati huu nipate kushare pamoja nawe kuhusiana na kile kinachojulikana kwamba ni mizimu, asili yake, sababu zake, athari zake, na je, mizimu ni kitu gani? Kitu cha kwanza kabisa, ndugu yangu mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yako ya Jitihada TV, kama ndo mara ya kwanza unaungana na mimi, basi hakikisha una subscribe chini katika chaneli yako ya Jitihada TV pale penye alama nyekundu, kisha itakuja alama nyeusi ya kengele itakayojitokeza, ibonyeze. Baada ya hapo utapata notification zote za kila kinachoendelea, ikiwa ni pamoja na simulizi tamu na za kusisimua ambazo hurushwa kila wiki hapa katika chaneli yako ya Jitihada TV. Chaneli yako ya Jitihada TV hurusha baadhi ya vipindi vilivyokuwa muhimu katika maisha ya mwanadamu, na leo ni kipindi kinachohusu mizimu. Nadharia ya mizimu, ukimuuliza mtu yoyote kwamba mzimu ni kitu gani, hatoweza kukwambia maana ya neno mzimu, isipokuwa atakwambia mzimu ni nini na utaujuaje mzimu. Wengine ukiwauliza atakwambia bibi akiwa amefariki basi huweza kurudi duniani kama mzimu. Mzimu ni mtu aliyekufa ambaye baada ya kufa kwake kama kuna jambo la kufanya duniani hurejea kama mzimu. Wengine hurejea kwa sababu ya kusawazisha mambo yaliyoharibika, na wengine hurejea kwa sababu ya kuweza kuwatisha na kuleta shida katika familia. Hiyo ndiyo maana ya mzimu utakayemuuliza mtu yeyote, lakini wacha tuangazie katika ukweli wake nadharia kuhusiana na mzimu. Tunapozungumzia neno mzimu, tukija katika lugha fasaha ya Kiswahili ambayo ndio lugha yetu ya taifa sisi wa Tanzania, wanakwambia mzimu inaweza kuwa na maana zaidi ya moja, lakini maana kuu ikiwa ni kivuli cha mtu aliyekufa. Lakini pia mzimu ni eneo ambalo wamezikwa watu waliokufa, yani watu wengi waliokufa walipozikwa, basi maeneo hapo pia waweza kupaita mzimuni. Lakini pia wengine wanakuambia mzimu ni mahala pa kutambikia, yani kwa kuwa kila kabila au kila mahala kuna mila na desturi. Katika mila zetu kuna mahala ambapo watu hupaandaa kama kupatambikia, yani kuomba mvua na vitu vingine mbalimbali kama sehemu ya ibada. Hiyo sehemu pia huitwa mizimuni. Imani ya watu wengi inaelekea kuamini ya kuwa mzimu ni mtu aliyekufa ambaye anarudi duniani kuwa hai. Kwa mfano, unaweza sikia mahala wakikwambia tunasumbuliwa na mzimu wa bibi, yani bibi alikufa kisha baadaye amekuja duniani kama mzimu. Baada ya kuja kama mzimu, anaisumbua familia na kuiletea shida na matatizo. Lakini ndugu yangu, naomba nikupe jibu ambalo huenda likakushangaza katika akili yako. Ukweli ni kuwa hakuna binadamu aliyekufa kisha urudi kuwa hai duniani kwa namna yoyote ile pale. Ila je, mzimu huwa ni kitu gani? Wacha leo nikuhadithie japo kwa ufupi, baada ya research ambayo nimeweza kuifanya. Research ambayo kwa binafsi yangu ninaiamini na ndiyo research sahihi. Kama kuna nadharia nyingine zaidi ya hii, basi usisite kuniambia kwa kupitia nambari yangu ya simu ya 0672930143, ni nambari yangu ya simu ya WhatsApp. Ni hivi ndugu zangu, asili kiukweli kabisa, unapozungumzia mzimu, licha ya maana ya tafsiri ya Kiswahili kama linavyoeleza Baraza la Kiswahili Tanzania, lakini pia kiundani katika fani ya kitabibu, mzimu ni jini ambaye huja katika sura ya mtu aliyekufa zamani. Hii inaweza kuwa ukasikia kwa mfano mtoto mdogo wa miaka 6 asiyejua sura ya bibi yake aliyemzaa bibi yake au bibi aliyemzaa mama yake, kisha mtoto yule wa miaka 6 au miaka 10 akakwambia ametokewa na mzimu wa bibi, na mzimu wa bibi ukamwonyesha kaburi la bibi.
Hali ambayo hajawahi kuonyeshwa kaburi hilo wala halijui mtoto huyo, lakini akawapeleka wanafamilia mpaka katika kaburi la bibi na kueleza hata baadhi ya vitu alivyokuwa akivipenda bibi. Hatimaye watu wanaamini kweli huyu alitokewa na mzimu wa bibi, kwa maana bibi pekee ndio mwenye siri ya vitu hivi. Ukweli unakuwa hao wanakuwa sio watu wale waliokufa, na lau kama watu waliokufa wanasikia kuwa leo ati kuna mtu ametokeza duniani akiwa na sura yake na inaonekana ni mzimu wake, pengine wangelipewa nafasi ya kujibu, wangelifufuka na kuja kuyakanusha. Lakini ukweli ni kuwa hawa wanakuwa sio binadamu waliyekufa, isipokuwa ni majini. Ufahamu ya kuwa majini wana uwezo kukaa na kuishi muda mrefu sana. Si ajabu jini akaishi hata kwa muda wa zaidi ya miaka 3000 mpaka miaka 4000. Kwa kuwa uhai wa majini na binadamu ni tofauti. Majini huishi muda mrefu kuliko sisi, lakini majini wana uwezo wa kuishi kwa muda mrefu, na kisha baada ya maumbile yao kuchoka, majini yao huweza kujivua kama vile nyoka anapojivua gamba lake, na ndivyo jini anaweza kuvua. Kama nyoka akivua gamba lake hubakia kuwa kijana kutoka katika hali ya uzee aliyokuwa nao. Hata jini hutoka katika hali ya utu uzima na kurudi kuwa mdogo baada ya kujivua gamba lake na kisha kubakia kuwa yuko na nguvu za kutosha. Hivyo katika kila ukoo unaoona, katika kila familia, katika kila mtoto anayezaliwa, basi shetani huwa huagiza watumishi wake kuwa karibu na yule mtu au kuwa karibu na yule kichanga aliyezaliwa. Shetani yule wa kijini ataweza kukua na yule mtoto mpaka siku yule mtoto atakapopoteza maisha. Ikatokea yule mtoto akawa ni wa kike au ni wa kiume, akazaa watoto, kisha watoto wakazaa watoto, wakawa wajukuu, yeye akawa ni bibi au akawa ni babu. Baada ya miaka kadhaa yule bibi au babu akapoteza maisha. Baada ya kupoteza maisha, ikapita miaka, wakazaliwa watoto wengine na familia zingine. Yule jini basi hurudi katika familia na kuanza kuitesa na kuiletea shida familia, lakini huja kwa sura ya yule bibi kwa kuwa yeye anaifahamu vizuri na aliishi naye kutoka angali mdogo. Anapokuja kwa sura ya yule bibi, basi anafanya anachokitaka. Akitaka katika nyumba ile pawe na mganga, akitaka katika nyumba ile waweke vitu fulani, akitaka kuwaendesha familia atawadanganya ya kuwa yeye ni bibi ambaye alifariki miaka mingi, na watu wataamini kwa sababu wanapolala humuota kwa sura yake, lakini pia hata anapowatokea huwatokea kwa sura yake. Watu husema nimetokewa na mzimu wa bibi, lakini ukweli ni kuwa sio mzimu wa bibi uliowatokea, bali ni jini aliyekuwa na kimvuli cha bibi, yaani ni jini aliyevalia sura ya bibi, kwa kuwa unafahamu matendo na kile anachokipenda bibi. Watu wakitaka kuamini, kwa kuwa binadamu tumekuwa ni wachache wa kuamini na majini wamekuwa wanafahamu hilo, hivyo wakigundua ya kwamba watu hawa ni wabishi katika kuamini, watawafanyia ishara ambazo walikuwa wakizifanyia bibi. Kwa mfano, bibi alikuwa anapenda chakula fulani, basi yule jini atasema kwamba mimi napenda kitu fulani, au atamwambia mtoto kwamba mimi napenda kitu fulani. Na mara nyingi huwatokea watoto wadogo ambao wanakuwa hawafahamu mabibi hao kiundani, ili wao ndio waweze kutoa tafsiri ya kwamba nimetokewa na bibi yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi, ili wanaomfahamu bibi wasadikishe na kusema ni kweli kabisa aliyekutokea ni mzimu wa bibi yako. Lakini pia hii ni dhana nyingine iliyotengenezwa na majini hao ili kuifanya familia isihangaikie masuala ya tiba, kwani ni mara chache kusikia familia inatafuta tiba dhidi ya mzimu unaowasumbua, hii wakiamini ya kuwa hakuna tiba isipokuwa ni kutekeleza yale ambayo ule mzimu wa bibi unayataka. Hakuna utofauti na mtu aliyopagawa na mashaitani wa kijini, hakuna utofauti na mtu anayevamiwa na majini anayewaona mara kwa mara. Ukweli utabaki ya kuwa mzimu ni jini ambaye ameamua kuja katika sura ya fulani aliyekuwa amefariki.
Na hata wale wanaofanya ibada za matambiko kwenda kutambika katika miti mikubwa wakiamini wanatambikia mizimu ya mababu na mabibi waliofariki, hiyo ni dhana ya uongo, na ukweli ni kuwa wanatambikia mizimu, wanatambukia majini ambao walikuwa wakiishi katika familia zao. Majini walioishi na mababu na mabibi ndio wanakuwa maskani yao, na wao wakiwatambikia kuwapatia huduma na kile ambacho majini wale wanakihitaji. Na hata familia inaweza kukumbwa na maradhi, shida na mitihani endapo kama familia hiyo haijaelekea vizuri kwenda kuwafanyia huduma wanazostahiki wale majini, kwa imani zao wakiamini ni mabibi na mababu waliopoteza maisha miaka mingi iliyopita. Ukweli utabaki kuwa hivyo. Baadhi ya nyumba zimekuwa zikisumbuliwa na matatizo hayo na watu wakiamini inasumbuliwa na mizimu, lakini ukweli ni majini kama majini wengine. Unapohisi katika nyumba yako unatokewa na kitu cha design hiyo, unamwona mtu mwenye sura ya bibi yako au fulani aliyefariki ukaamini kuwa ni mzimu. Sasa ondosha dhana hiyo na dhamira hiyo, amini ya kuwa yule ni jini na anapaswa kufukuzwa na kutolewa kwa visomo na madawa mbalimbali, kwa maana ni shetani amekuja kuivuruga familia yako na maisha yako kwa ujumla. Maana yake, kwa mujibu wa klipu yangu hii, ninafuta dhana na dhamira ya uwepo wa mizimu, yani watu waliokufa kisha kurejelea kuwa hai. Hilo halipo, halitokei, na hata likitokea jambo hilo basi hutokea kwa maana na kwa sababu, lakini ukweli ni kuwa hakuna binadamu anayekufa kisha kurudi kuwa hai. Hiyo ndiyo mipango ya Mungu aliyoweka katika ulimwengu. Binadamu akisha kufa basi huwa masul, mwenye kuulizwa maswali na huhangaika na mambo yake ya kaburini. Mema kama alikuwa ametenda mema duniani na adhabu kama alikuwa ametenda makosa duniani, huanzia angalipo kaburini na kusubiri siku yake hukumu, ambaye ni siku ya kisimamo au siku ya Kiyama, siku ambayo Mungu atakwenda kuwahukumia wote kwa mabaya na mazuri waliokuwa wameyafanya. Ila anayekuja duniani anakuwa ni jini mwenye sura ya yule binadamu ili kuwadanganya binadamu. Ikumbukwe ya kuwa majini ni waongo, na ndio maana ni rahisi hata majini wanapopanda katika mili ya watu kutaja majina matukufu na majina makubwa, kama jini kusema jina langu naitwa Jabbar. Hujiita Jabbar kwa sababu huaminika ya kuwa Jabbar ni neno lenye asili ya nguvu, na mwenye jina Jabbar huwa ni mwenye nguvu, na ndio maana hata Mungu anaitwa Al-Jabbar, yani Mungu mwenye nguvu. Hivyo jini anapojiita Jabbar huwaaminisha watu kwamba ni yeye ni mwenye nguvu sana. Na wakati mwingine jini hujiita Sharif, ili kuaminisha watu kwamba yeye ni mtukufu, na kwa jina hilo apate kuheshimika na watu wote. Jini hujiita majina mazuri mazuri na majina ya Kiislamu ili mradi jamii ya wanaomzunguka ipate kuamini, kwa kubali kwamba wao ni wema. Usidanganyike na jina anayepanda katika kichwa cha mtu kisha akajiita Sharif, akajiita Jabbar, akajiita fulani. Maadam yumo katika mwili wa mtu huyo ni shetani na anapaswa kufukuzwa. Mwisho kabisa, katika kumalizia makala yangu ilikuwa ikiangazia habari ya mizimu, naomba nikwambie kitu kimoja. Nyumba nyingi zimekuwa zikisumbuliwa na matatizo ya kijini kwa dhana ya mizimu au majini moja kwa moja, na wengine wamekuwa wakikosa amani kuishi katika familia zao. Ndoto mbaya zimekuwa zikiwasumbua katika familia, nyumba zimekuwa zikiambatana na mikosi. Iko hivi ndugu yangu, unapojenga nyumba yako au nyumba inapojengwa, kabla haijamalizwa majini huwa wanahamia na kufanya maskani yao hapo. Wako majini ambao tunawaita sukanul kuhuf, sukanul hujurat, yani ni majini au wakazi wanaoishi katika majumba yaliyohamwa, au sukanul kuhuf, wale majini wanaishi katika mapango. Hivyo basi majini huhamia katika nyumba hiyo mpaka unapomaliza kuijenga, na wao huwa wanaishi. Endapo siku unapotaka kuhamia ukahamia bila ya kufanya chochote cha kuwafukuza majini wale, basi majini wale hubakia na ndipo huisumbua familia. Na wakati mwingine kama ni nyumba ya biashara, basi ukute biashara kuwa mbovu, na kama ni nyumba ya wapangaji, pia wapangaji kupata shida, na hata kama ni nyumba ya familia, basi wanafamilia kuteseka kwa nuksi, mikosi na mabalaa mbalimbali. Na kama ni nyumba inatakiwa kuuzwa, basi ni mtihani hata kupata mteja, kwa sababu majini wamehamia mule. Kwa kawaida inatakiwa vifanyike visomo vya wikaya, yani visomo vya kinga na visomo vya kuwafukuza majini na uchawi katika nyumba, ambao utakapowafukuza nyumba yako itabakia kuwa salama.
Na wakati mwingine watu hukumbana na matatizo, nuksi, mikosi na majini katika maisha yao bila kujua ya kwamba wameyapatia katika majumba yao. Wanapotoka huondoka na wale majini huwaharibia makazi yao. Wakati mwingine watu hutibiwa na hatimaye wasipone. Yote ni kwa sababu nyumbani kwao ndio hazina na ndio wamekaa majini au mashaitani hao, na kuwaletea shida, madhara na matatizo. Wakienda kutibiwa huonekana wazima, wakirudi nyumbani ugonjwa hurejea. Kwa nini? Kwa sababu wale majini hubakia katika nyumba na kuwaletea shida na matatizo mbalimbali. Katika sehemu inayofuata huenda tukazungumzia na tukaelezea zaidi kuhusiana na haya. Mwisho kabisa naomba niseme kwa wale wote ambao wanapata zile dawa za annabati, dawa za kupaka kwa ajili ya kuondosha mashaitani wa kijini katika mwili, na dawa ya annabati ya fusho la kuchoma kwa ajili ya majumba yetu, na sabuni zile za kuogea ambazo ni sabuni za fusho inayotokana na annabati. Kwa wale wote wanaipata, hakikisha unapata kutoka kwangu au kwa mtu ambaye mimi mwenyewe ndiye nimekuelekeza. Zaidi ya hapo, nimesikia baadhi ya watu wakipata dawa hizo za annabati na kunirejeshea lawama kwamba hazifanyi kazi sawasawa, lakini nikifuatilia nagundua hawakupata kutoka kwangu, wamefojiwa na mtu mwingine. Kuanzia sasa hivi ninachokisema rasmi ni kuwa dawa za annabati zinapatikana kutoka kwangu, na kwa Zanzibar zinapatikana kwa Bwana Ismaili. Nambari zake za simu nifuate, nitakupatia nambari za simu na kisha utamtafuta Bwana Ismaili ambaye yuko Zanzibar na atakupatia, na mahala pengine ni mpaka mimi mwenyewe ndio nikuelekeze. Cha msingi ni kunifuata mimi mwenyewe online WhatsApp na kuniambia unataka dawa gani, mafuta ya annabati au unataka kwa ajili ya kujipaka, au unataka fusho la annabati kwa ajili ya kuchoma, au unataka sabuni ya annabati, au unataka annabati ya kula, au dawa ya vidonda vya tumbo au nyingine. Nifuate kupitia nambari yangu ya WhatsApp ya 0672930143, kisha unifahamishe na mimi nitakupatia nambari za simu za mtu aliyekuwa karibu yako, au kama ni mimi mwenyewe, maana sina mawakala sehemu nyingi, ninaweza kukutumia vile vile. Na kwa wale ambao dawa zao tumewasafirishia kupitia kampuni ya DHL ambayo husafirisha dawa kuelekea maeneo mbalimbali, kuna watu wako Saudia, kuna watu wako Qatar na kuna watu wako USA, Marekani na United Kingdom kule. Basi dawa ambazo tumewasafirishia muwe wa pole, kwa sababu kampuni ya DHL tunaposafirisha huchukua siku 5 mpaka wiki nzima ndipo kuweza kukufikia. Asante, niseme kwa leo nitaishia hapa. Kama ulikuwa ndo mara ya kwanza unaungana na mimi, jina langu ninaitwa Dr. Hudi Hudi. Nambari yangu ya simu ni 0672930143. Hakikisha una subscribe kisha unabonyeza alama ya kengele na alama nyeusi ya kengele inayokujia. Baada ya hapo utakuwa ni wenye kupata notification zote. Asante na kutakia utazamaji mwema. Kama kuna lolote unahisi unatamani niweze kulileta katika channel hii na kuna habari unatamani kuifahamu, unatamani nilete katika kipindi hiki, usisite kunitumia maoni yako kupitia WhatsApp ama comment yako hapo chini.